Najua umekaa kwa muda ukisubiri mwanzo wa kipindi. Nianze kuomba radhi kwa kuchelewa kidogo. Nikwambie tu kwamba chakula kinachochelewa kutoka jikoni ambacho kinakuwa na ladha nzuri. Mimi ni Mahmoud bin Zuberi, kama ilivyo ada ni katika Sports AM nyingine, Jumapili nyingine, Jumapili ya kwanza ya mwezi wa pili mwaka 2022. Leo Sports AM tumebadili kidogo ladha katika baada ya mfululizo wa muda mrefu wa wanasoka. Leo tumetoka kabisa nje ya football, tumekwenda kwenye masumbwi ndonga, na leo hii hapa studio tunaye mmoja kati ya mabondia ambao walifanya vizuri miaka 1990 hadi akifikia kutoa ubingwa wa Afrika. Mbabe mwingine kutoka kitongoji cha Keko, kitongoji maarufu sana kwa kutoa wakali wa ndondi miaka ya 90, lakini sasa hivi bahati mbaya sana naambiwa Keko imebaki wachonga fenicha tu. Twende tukapate wasifu wa huyu mbabe, tutarejea kuendelea na kipindi hiki cha Sports AM.
Maneno Oswald Filipo Kahigi alizaliwa Juni 12 mwaka 1969 Ilala jijini Dar es Salaam, kabla ya familia yake kuhamia Keko Machungwa wilayani Temeke, ambako ndipo alipopata elimu yake pekee ya msingi katika shule ya Mgulani. Na huko ndiko alipoanzia mchezo wa ngumi kabla ya mwanzoni mwa miaka ya 1990 kwenda kuanza kufanya mazoezi chini ya kocha maarufu Habibu Kinyogoli Master, bondia aliyewika miaka ya 1970. Akiwa hapo ndipo alipoanza kupata mapambano ya ngumi za kulipwa na taratibu akaanza kuonyesha maajabu kwa kushinda mfululizo hadi kutoa ubingwa wa taifa Disemba 25 mwaka 1997 alipompiga mbabe wa enzi hizo Stanley Mabesi almaarufu Ninja. Hadi anakutana na Mabesi alikuwa ameshapigana mapambano 13 akipoteza matatu, mmoja tu mbele ya Mtanzania mwenzake Mambeya Bakari uwanja wa Mkwakwani jijini Tanga kwa pointi. Wageni waliompiga ni Mkenya Shadrack Kipruto aliyekuwa anaishi Canal Point, Florida nchini Marekani. Hii ilikuwa Machi 25 mwaka 1996 hapa Dar es Salaam, na akapigwa na mwenyeji Mulungusi Sibangiso jijini Harare, Zimbabwe, Juni 25 mwaka 1996, yote kwa knockout. Lakini aliwapiga wababe kibao wa enzi hizo hapa nchini wakiwemo George Sabuni almaarufu Lista na Mkongo Patrick Sito baada ya kutoa draw na Ernest Bujiku almaarufu Tyson katika pambano lake la tatu tu la ngumi za kulipwa mnamo Mei 18 mwaka 1992 kufuatia mwanzo mzuri akiwapiga kwa knockout Salimu Pengo Aprili 5 na Edi Ali Julai 8 mwaka 1991. Alifanikiwa kulipa kisasi kwa Shadrack Kipruto kwa ushindi wa pointi Julai 25 mwaka 1998 kabla ya kwenda kutwaa ubingwa wa IBF Africa kwa kumdunda Mkenya Mohamed Urungi kwa knockout raundi ya tatu uwanja wa Mkwakwani Septemba 12 mwaka 1999. Akatetea taji hilo kwa kumpiga Mganda Deo Wanana Mei 12 mwaka 2000 ukumbi wa Diamond Jubilee jijini Dar es Salaam kabla ya kudhihirisha ubabe kwa kuwatwanga mabondia wengine hodari nchini wakiwemo Bujiku, Iraki Hudu, sasa marehemu Mada Maugo na Rashidi Matumla almaarufu Snake Boy. Hadi anastaafu ndondi, Maneno aliyekuwa anatumia staili ya orthodox sawa na bingwa wa zamani wa dunia wa uzito wa juu Mwingereza Lennox Lewis amepigana jumla ya mapambano 75 akishinda 39, kati ya hayo 26 kwa knockout, na amepigwa mara 30, mara 10 kwa knockout, huku mengine matano akitoa draw.
Mtambo huu hapo niko nao. Mtambo. Niambie habari za siku.
Salama.
Bado zinatoka? Hebu nyoosha kwanza light. Hapa kati. Huko. Mikono mbona mizito?
Kataa! Kataa! Kataa tena. Naam, Maneno, habari za siku nyingi.
Salama.
Ni furaha kuwa nawe hapa studio baada ya muda mrefu kwa mtazamaji kushuhudia mfululizo wa wanasoka. Leo kidogo tumebadili ladha, tumekuja kwenye mchezo wa ngumi. Historia yako inatuambia ulizaliwa tarehe 12 mwezi Juni mwaka 69 Ilala. Ni mtaa gani pale Ilala? Ilala kubwa ina vitongoji vingi.
Ilala kwa kweli, kwa vile nimezaliwa kule siwezi kukumbuka kutokana na nini, nilikuwa mdogo.
Wazazi wako walikuwa wanafanya shughuli gani wakati wewe unazaliwa?
Ami babangu alikuwa askari polisi, mama alikuwa nani, mama wa nyumbani.
Sawa. Kwa nini mlihama kutoka Ilala kwenda Keko?
Kutokana na majukumu ambayo walikuwa wamepangiwa wenyewe, mama wamepanga wenyewe mama na baba, ndio kaamua wafanye hivyo, kwa sababu Keko wamepata kiwanja tangu muda mrefu, kwa hiyo wakaamua bora nani wahame kule, wakahamia kule tulikuwa tumepanga.
Sawa. Wakati unasoma shule ya msingi Mgulani ulikuwa umeshaanza kucheza ngumi?
Kwa kweli nilikuwa sijaanza.
Okay. Zaidi ya ngumi, wakati uko mdogo unasoma shule ya msingi nyumbani, kuna mchezo mwingine ulikuwa unacheza ambao ulikuwa na mchezo wa kuupenda haswa?
Kwa kweli tulikuwa tunacheza mpira. Sasa mpira kwa kweli ulinikataa.
Ulikataaje?
Ulinikataa kutokana na nikienda kucheza mpira, yani mawazo yangu yote yalikuwa kwenye ngumi. Nacheza mpira lakini nafikiria ngumi.
Timu zipi ulikuwa unacheza cheza za watoto pale Keko mchana?
Za watoto tu za sakula, ni ndogo ndogo tu za kawaida.
Keko pamoja na kutoa mabondia, lakini pia imetoa wanasoka waliofika mbali. Kuna mtu nakumbuka ulikuwa unacheza naye ule mpira wa udogoni, alafu naye baadaye ukamsikia anacheza ligi kuu. Wewe unapigana ngumi huku, yeye naye anacheza katika ligi kuu.
Kuna bondia, kuna mchezaji mmoja alikuwa Shomari.
Abu Chwaka.
Shomari. Kwa hiyo yeye alisonga mbele kwenye mpira, mimi aliniacha.
Sasa. Sawa sawa. Kabla ya kuanza ngumi, kabla ya kuanza rasmi kwa ngumi, kuna shughuli gani ulikuwa unafanya kujiingizia kipato?
Nilikuwa mdogo, nilikuwa niko kwa wazazi, kwa hiyo nilikuwa sifanyi shughuli yote, nilikuwa mtu wa nyumbani tu nafanya mazoezi, lakini nilikuwa mtu wa nyumbani, kwa sina shughuli.
Kipi kilikuvutia wewe ukasema mimi nacheza ngumi? Yaani ilikuwaje ukawa unapenda ngumi? Michezo ambayo kwanza katika familia wazazi hawaipendi, wanaita ugomvi. Kwa hiyo ukienda hata kupigana na mwenzako, mzazi akisikia enzi hizo anakuadhibu. Wewe mtaani unaonekana mtukutu. Wewe ilikuwaje uka
Nilipenda ngumi kutokana nilikuwa napenda sana mchezo wa mabesi. Mabesi akicheza ile gerezani red line pale, mimi nilikuwa nakwenda namwangalia na nachungulia kwenye madirisha.
Kwenye sio madirisha, wakati huo mabati ile gerezani pale.
Mabati nilikuwa namchungulia. Sasa kusema kweli mchezo alikuwa anacheza akawa anapiga wa Zambia nani, kwa kweli nilitokea kupenda sana. Nikaona hapana, ngoja mimi nicheze ngumi nifikie kama alivyokuwa kiwango cha mabesi.
Mwalimu wako wa kwanza kabisa kukufundisha ngumi ni nani? Ngoja kwanza, ulivyosema nicheze ngumi, kuna step 1 ya kujifunza ngumi. Wengine walianza kupiga baradi begi migomba, umenyelewa bwana.
Matairi ya gari.
Matairi ya gari. Wewe ulianzaje?
Mimi nilianza na matairi ya gari kama walivyokuwa wanaanza wenzangu.
Mko mnapigia wapi?
Hiyo tulikuwa tunachezea humu nyumbani Keko pale.
Barracks.
Na kuna kocha mmoja alikuwa anaitwa nani? Sugar Ray. Sugar Ray. Basi ndio alikuwa ni kochi wakati huo bado mdogo kabisa.
Sugar Ray huyo Manuel Kimaro marehemu. Mwingine Sugar Ray yule wa Barracks yule. Haya.
Yaya Sugar Ray. Basi ndio alikuwa ni kochi na mimi ndio, lakini nashangaa yeye kidogo hajatokea jina yake kupaishwa.
Sawa sawa. Na mwalimu rasmi wa kwanza anakufundisha ngumi, mbali na Sugar Ray, ulipoamua kuwa professional kwenda kwenye gym. Gym yako ya kwanza unafika sasa unaambiwa hapa kuna begi, hapa kuna glove, unaanza kutrain. Ni wapi gym yako ya kwanza?
Yaani gym ya kwanza nilikuwa na treni kwa Habibu Kinyogoli. Lakini sasa kwa Habibu Kinyogoli kwa vile kulikuwa mbali, nikaona ngoja ni na Bakari Semani, kwa sababu Bakari Semani yeye alikuwepo hapa Temeke. Yeye alikuwa Kinondoni nani.
Bakari Selemani kwa kata 14.
Alikuwa hata 14 hapa nani hapa.
Na Kinyogoli alikuwa, weka tu hapa mezani, hamna shida.
Sasa ndo
Na Kinyogoli alikuwa gerezani.
Kinyogoli alikuwa nani?
Simba.
Alikuwa nani Simba.
Sasa kule kulikuwa mbali kidogo.
Au sio uyanga wako ulikufanya uone uvivu kuingia Simba, lakini uliingia Simba ukafanya mazoezi.
Simba nilikuwa nafanya mazoezi kwa ajili ya kucheza ngumi. Lakini kwa sina maana kwamba nicheze kwa hapana.
Sawa sawa. Baada ya kuwapiga kwa knockout Salim Pengo, Edi Ali, pambano lako la tatu la ngumi za kulipwa ukiwa bado hujakomaa sawa sawa, ulipewa Ernest Bujiku. Tyson alikuwa mtu hatari sana, mpaka anaitwa Tyson wakati huo. Tyson mwenyewe yupo anapiga watu. Ulilipokea ile pambano kwanza bwana, unakwenda tu zamani tulikuwa tunapigana mikwala bwana, mjua huyo mbaya, ana left mbaya huyo, sijasha kuwa mtu.
Ni kweli, ni kweli. Lile pambano lile kwa nilipokea nilikuwa na uoga sana. Lakini baada ya kupima ngumi zake zilikuwa sio nzito zaidi yangu mimi. Nikatokea kumzuia kwa kipindi kile, matokeo yake nikawa nimemzuia nikamshinda.
Mlitoa draw. Sikiliza, mwambie mtazamaji hivi ngumi unaipimaje uzito?
Ngumi unaupima uzito kutokana na bronze ambayo unaomcheza nayo.
Unajiruhusu kupokea kwanza. Ukiingia kwanza unategemea mtu anaipokea, unaisikilizia. Ukiona hujiamini unampelekea tena.
Na pumzi yake kidogo unamwangalia. Kama mara ya kwanza ile anakuwa anakipiga ngumi inakuwa nzito. Hata unaisikia. Lakini kwa kipindi ukiwa anazidi kuchoka na wewe una pumzi, basi wewe ndio unakuwa unamuelemea. Sasa matokeo yake unamzoea yani kiasi kwamba yani anakuwa akusumbui.
Ni hatari, lakini mtu kafanya mazoezi miezi miwili anakusubiri, unampelekea, unamsikilizia, unauma meno.
Unamshinda.
Wengine wanakaaga raundi hiyo ya kusikilizia unajuta.
Ni kweli, ni kweli kwa sababu umeshacheza kidogo.
Sawa, sasa nakumbuka kabla hili pambano la Bujiku kuna incident ilitokea, nyinyi mlikuwa na wenzenu kama kuangalia tu boxing. Rashidi alikuwa apigana na bondia sijui wa wapi. Yule bondia akaingia mitini, promoter kishatoza watu wela, wakamtafuta mtu mwenye weight ukaribiana na Rashidi, wakamwambia mchukue yule mtoto wake kwa machungwa yule, yule anaweza. Ukafuatwa ukaambia bwana pigana hapa na Rashidi. Hivi ilikuwaje sikio ukapanda ulingoni ukapigana na Rashidi? Wakati huo Rashidi wa moto sana.
Ndio, kipindi kile nilicheza na yule mtu alikuwa ni mgeni. Jina yake kwa majina ya mabondia nayo mengi tu, kwa hiyo hii nimelisahau kidogo. Nilicheza naye pale nikampiga. Na nahisi ilikuwa knockout, nilimpiga raundi ya tatu. Nikamwambia Rashidi, huyu nimempiga mimi nakutaka wewe. Rashidi kiwango chake kilikuwa kikubwa sana. Rashidi akaona huyu hawezi kupigana mimi ila maneno tu anaongea ongea. Nikacheza na mwingine nikampiga bondia wa kutoka nje. Nikamwambia mimi namtaka Rashidi, haya mapambano yote haya namtaka Rashidi. Rashidi akawa anasema hapana. Sio maneno bado mdogo.
Bado
Alafu Rashidi akacheza na bondia mmoja anaitwa nani, nimelisahau kidogo jina lake. Akacheza Rashidi, kusema kweli kwa vile sisi ni Watanzania tulitoa drone tu, lakini Rashidi alipoteza. Unaona? Sasa nikaja nikacheza naye mimi yule bondia, nikampiga knockout ile gerezani pale raundi ya tatu. Nikasema mimi namtaka Rashidi. Sasa Rashidi yule bondia ambaye alimsumbua, mimi nimempiga knockout, yeye baada ya kuona vile kuna ukampiga knockout na mimi nimsumbua namna ile. Akaona haya. Sasa wakakaa mapromota Don King, Kiando na wengine wengine kina Madebi wakina nani, kwa sababu bwana mchezeshe Maneno na Rashidi. Wakaona bishana mapromota kusema Maneno na Rashidi, lakini Maneno anaweza kupigwa, lakini amempiga bondia mkali, amemsumbua Rashidi, wanaweza wakatoa maajabu. Kwa hiyo mchezeshe Maneno na Rashidi. Ndio pambano ile akalichezesha Don King Kiando
gerezani. Gerezani pambano la kwanza kabisa ilikuwa gerezani.
Pambano la kwanza.
Ile la kwanza gerezani, wewe bado mdogo, achana na hilo. Hiyo unaosema wewe la ulimpiga ile, akasema ulivaa gloves za ounce kubwa. Rudi sasa mwaka 90, ilikuwa 90 au 91. Nakukumbusha. Umeshanielewa bwana? Ile fight haikuwa ya kwako, kuna pambano mlipiganaga pale na Rashidi gerezani.
Nakumbuka.
Ushalikumbuka? Mara ya kwanza wewe bado mdogo kabisa. Na ukwenda pale kwa ajili ya kupigana siku ile. Ulikuwa umekaa pale gerezani ukishuka kwenye ngazi zamani kwa wana kama kijukwaa hivi kupanda kuelekea kwenye ile kaunta yao.
Ndio nakumbuka.
Ukaitwa Maneno ukaenda kwenye mabati nyuma huko kwenye majiko ya supu. Ukarudi una unaingia ulingoni unashangaa huyu nani huyu nani. Hebu tukumbushe vizuri.
Ali nakumbuka kwa kweli pambano lile kwa vile ilikuwa sio pambano langu.
Alipewa.
Alikuchapa, alikuchapa.
Hapa alipewa.
Alikuchapa siku hiyo. Kilo kilo alafu mmoja anazunguka hivi. Rashidi mdogo mdogo wepesi.
Alipewa. Alipewa, lakini nilivyoona ngumi zake kumbe sio hazina madhara, nikamuomba tena. Si unakumbuka nilichomfanya nani?
PTA.
PTA.
Nakumbuka.
Basi ndio hivyo bwana mtangazaji.
Sawa. Ulilipwa kiasi gani ile? Ulilipwa siku ile ile pambano la pale ulivyochukuliwa juu kwa juu?
Aliye nililipwa na Kiando.
Aha.
Amount siwezi kuitaja kutokana na
Okay. Sawa. Pambano lako na Mambea Bakari Juni 8 mwaka 93 uwanja Mkwani Tanga. Huyu ndo alikuwa Mtanzania wa kwanza kukushinda kwa point 93 Tanga. Unakumbuka wewe na Mambea mkafanya fujo kule.
Nakumbuka. Nakumbuka. Hata pambano lile mimi namwambia kwa kweli nilishinda, sema kwa vile yule kule mwenyeji na nini wakawa wamempa.
Yeye ndo alikuwa pambano lake la kwanza la professional, anatoka Macha Mambea.
Yeye alikuwa alianguka, na mtu ukianguka, unaona alianguka, alafu sasa unaona bana, sasa alafu unakuja kushangaa, unakuja unampa yeye pointi.
Ni kweli, ni kweli tena mara mbili
Mimi nikashangaa kwa vile kwao nikawa nimekubaliana na matokeo.
Tanga. Au kwa nini mkafanya fujo sasa? Watu kwa tangaza mkafanya fujo. Kwa nini sasa?
Au washabiki, maana mshabiki anavyoamua yeye ndio hivyo.
Sawa. Wewe mapambano yako alikuwa mwishoni alikuwa na fujo fujo, nitakukumbusha. Sikumbuki ni lini, alikuwa ni bondia gani? Kama sio marehemu Ira Kiudu basi Pato Mazito.
Pato Mazito.
Pambano lilifanyika Friends Corner.
Ndio Pato Mazito.
Pambano imeisha, umeshinda.
Pato Mazito.
Baadaye katokea vurugu, mtu mmoja aitwa Eli Mzozo akakuvizia kwa bonge la bomba, ulikuwa unatembea kwenye ulingo hivyo kwa nyuma chini ukaanguka.
Ndio. Hapana.
Unakumbuka? Eli Mzozo kona ya huko, kona ya jikoni huko pale Friends Corner.
Nakumbuka ilitokea,
Sio kona ya upande kama unaingia unatoka mlangoni.
nakumbuka na wewe si ulikuwepo. Nakumbuka.
Kwa nini mlikuwa mnavurugu watu wa Keko?
Yani huyu Pato Mazito alijenga urafiki sana na Watanzania.
Watu wa Manzese wote.
Kwa sababu yeye mapambano yake alikuwa anashinda kwa knockout. Alimpiga Ira Kiudu knockout na mabondia wengi tu wa Tanzania aliwapiga knockout. Sasa cha kushangaza alipokuja kucheza na mimi, kwanza washabiki walikuwa wanasema bado Maneno, bado Maneno, bado Maneno.
Bado Maneno nakumbuka.
Sasa matokeo yake Maneno nikae nikampiga yeye knockout.
Ulimchapa vibaya. Knockout raundi ya 6.
Unaona sasa wakaona ndio unaona wakaanza vurugu. Lakini ilikuwa haina maana kwamba yule ni mgeni, mimi ni Mtanzania mwenzao, wananifanyia vurugu mimi.
Promoter marehemu Maji Marefu alikuwa ndo mwenye pambano na ndo yule ndo alikuwa meneja wake, na watu wake kwa Manzese kina Eli Mzozo wapigia bondia wao, basi wakaona huyu atoki huyu.
Unaona? Unaona wakafanya vurugu. Sasa ile ilikuwa haina maana, lakini kwa vile ni michezo,
Eli alirujutia hicho kitu. Alikuomba msamaha nafikiri.
ni kweli aliomba msamaha, aliomba msamaha.
Alikuomba msamaha. Alifanya tukio baya, angeweza kukua kwa sababu alikuwa hauko aware kama anakuja kukupiga, afu alikupiga sehemu mbaya. Sawa. Sasa hivi anaishi Uingereza Pato Mazito, unajua eh?
Hiyo na.
Alitoboaga wale wa Kongo wajanja wakijaga huko wanakuja kutafuta maisha.
Yote maisha, maisha popote pale.
Au sio? Sawa. Shadrack Kipruto alikuwa anaishi Florida Marekani. Mkenya mmoja ambaye kipindi hicho alikuwa kama Justin Juko. Kuna Justin Juko na huyu nani Shadrack Kipruto ndo wa East Africa ambao wanaishi Amerika kwa ajili ya boxing. So unakumbuka kipindi kile?
Sasa nakumbuka sana.
Akaja huku Kenya akataka pambano kidogo apashe pashe, akaletwa Tanzania. Watu hawakutoa sadaka, wewe ukaingia.
Sio sana.
Kiando.
Kwa sababu hata mimi mwenyewe nilikuwa mkali.
Yule wewe ndo ulikuwa Mtanzania wa kwanza kupigana na Kipruto. Watu wote waliocheza macha walikuwa wakienda wanauliza rekodi yake, rekodi yake, akacheza macha sijui na gold medal, wanamkataa. Wanamkataa. Ukapewa wewe.
Sawa, lakini nilimuonyesha
Akakupiga kwa knockout. Nakumbuka knockout eh.
Shadrack Kipruto
Pambano lake alikupiga knockout.
muda mrefu.
Muda mrefu of course ilikuwa Machi mwaka 96.
Nakumbuka muda mrefu.
Ingawa marehemu Bakari Selemani baada ya ile pambano akawaambia waandishi wa habari kwamba huyu Maneno amefanya makosa, alitoroka kambini akaenda kurukia farasi. Kwa hiyo
Mambo mengine ya undani mwandishi na mimi.
Na pambano safari yako ya kwanza kwenda nje ya Tanzania kupigana unakumbuka ilikuwa wapi? Zimbabwe.
Zimbabwe nakumbuka.
Ulikwenda kupigana na mtu mmoja Mulungisi Sibangiso.
Nakumbuka sana, nakumbuka sana.
Ifanyika Harare. Sasa nataka uniambie, kwanza ulienda na passport aina gani?
Nakumbuka sana.
Karatasi au kitabu?
Mimi nenda na kitabu. Yaani si mimi nilikuwa nayo kitabu cha urembo Mrashidi nani.
Na mlikwenda kwa usafiri gani?
Kwa tulienda na ndege.
Na ndege. Na mlivyofika jamaa alikuchapa kwa knockout tena.
Kwa kweli ile ilikuwa kama pressure. Unaona, ilikuwa pressure. Alafu unajua mtu lazima apewe kwao. Unaona? Lakini mimi nilifanya vizuri.
Sawa sawa. Iraki Udu aliitwa Kimbunga, anatoka amacha anaingia professional, alipiga mabondia karibu wote wa amacha waliokuwa wanatamba wakati ule.
Sasa.
Yeye na Rashid of course alipoteza, lakini kwa point. Wewe ukampiga knockout mbaya sana Friends Corner. Tena kila akiinuka unaambia mimi sikupiga hapo hapo, pumzika, uko sawa, unaenda unachapa anakaa tena. Na yeye alikuwa mbishi mtu wa Buguruni yule.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Mwenyezi Mungu ampumzishe kwa amani Kimbunga bwana mkuu mwena.
Sawa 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 sawa. Ni kweli.
Uliwezaje kumchapa Iraki Udu namna ile?
Unajua watu mabondia wengi wakiona kwamba Maneno, kwa vile nilikuwa sina jina sana, wakaonidharau, kumbe nina nguvu kuliko mawazo yake. Kwa hiyo ndio nilikuwa nawashindia wale mabwana. Unaona?
Baada ya mapambano 13 ukipoteza matatu alilosema. Of course mle la Tanga hata mimi nakubali kwa Bizengo watu wa Tanga yule ulimpiga.
Ndio, ndio, ndio.
Mambea akiwa Mtanzania pekee aliingia kwenye rekodi ya kukushinda.
Sawa sawa.
Alikataa kurudiana, nakumbuka aliletwaga hapa. Marehemu Peter Timona akamwambia mimi nakupa ile, tena wakati ule ilikuwa dau kubwa sana.
Sawa sawa.
Akamwambia kwani lazima huyo huyo basi nishacheza naye nipeni bondia mwingine.
Unaona?
Akamwangalia Shabani. Sawa.
Nakumbuka.
Wale wawili walipokuwa kwa nani kwa Kipruto ni kweli ulipoteza. Na huko Zimbabwe mimi sikuwepo, sijui ilikuwaje.
Sawa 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 sawa.
Lakini baada ya mapambano hayo 13 ukapewa pambano la ubingwa wa taifa na aliyekuwa mbabe wa kukumbukwa kwa miaka ya 90, Stanley Mabesi Ninja.
Nakumbuka.
Kwa Mabesi umesema ndo alikuwa role model wako, si ndio?
Ni kweli.
Ulikuwa unakwenda pale gerezani pale unamchungulia kwenye mabati hivi anapigana.
Namchungulia anapigana yeye.
Sasa unaambiwa leo unakwenda kupigana na Mabesi aliyekuwa role model wako.
Sasa
Ilikuwaje yani siku hiyo? Kwanza yani tangu mission imeanza unakwenda kupigana na Mabesi, ulikuwa una hisia gani?
kwanza nilivyokuwa naambiwa unacheza na Mabesi, nilipata pressure kubwa. Nikawa silali. Nikilala namwaza yeye. Yaani namuona kama vile tayari kishanishinda, watu wanashangilia. Nikawa namfanyia mazoezi kuliko hata ninavyofanyaga. Unaona matokeo yake nikawa nikapambanishwa na yeye, nikamshinda. Ilikuwa
Kuna picha ya Stanley Mabesi, hebu tuwekee hapa nyuma, Maneno atatukumbushia vizuri kuhusu hiyo picha hapa, tukitazama atakumbuka hiyo siku. Stanley Mabesi. Stanley Mabesi, kuna picha kwenye folder lake hapo tu itazame. Stanley Mabesi. Stanley Mabesi itakapokuwa tayari atatuletea hapa nyuma, tutaitazama. Naam, pambano lile, unakumbuka hii picha?
hivi picha naikumbuka.
Hebu ielezee hapa alikuwa anafanya nini, baada ya nini, ilikuwa wapi na wengine kina nani? Simama tu, hujafungwa kamba hapo. Simama uangalie vizuri.
Hapa tayari namuona huyu Stanley Mabesi. Hapa alitoka kuanguka. Unaona? Akawa anapewa mawaidha na sekandi wake. Alitoka kuanguka. Kwa shauri mimi nilikuwa nikipiga ngumi lazima uanguke.
Na huyo hapa nani? Huyu hapa, huyu katikati. Hapo anavuliwa glove, ngoma ishaisha.
Unaona? Ngoma sha ndio nilimshinda, lakini alitoka kuanguka, nakumbuka.
Ndio,
Huyu hapo simkumbuki.
Katikati.
Kati mbona kana
Ah bwana, unamsahau vipi huyo bwana? Ah, unamsahau vipi yani? Huyu mtu wa karibu kabisa bwana. Hebu inuka bwana.
sio Bakari huyu.
Sasa je, Marehemu Bakari Sulemani matchmaker.
Ndio.
Ah, na huyu huko mwingine.
Ndio. Huyu kuna hisi kama huyu Spisi huyu.
Sio Spinks bwana, master huyo.
Habibu.
Si huyo unamuona master bali kwa hajazeeka sana hapo.
Ndio, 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 ndio.
Kinyogoli.
Ndio, ndio. Kwa sababu hapa
Haya, ukumbi gani hapo?
ukumbi hiyo
Hata ukumbuki Mabesi ulimpigia wapi? Yule wapi DDC Kariakoo?
lelwe.
Mabesi umempigia DDC Kariakoo, pambano limefanyika DDC Kariakoo kwa mara ya kwanza ingia DDC Kariakoo. Maneno unasahauje?
Hebu kumbuka.
Basi hiyo kwa sababu ni muda mrefu.
Ila ushakumbuka ilikuwa ni ukumbi gani?
Nakumbuka DC.
Kariakoo.
DC Kariakoo kweli kweli.
Upande wa counter ndo ringi ilifungwa upande wa counter ile wanaokaga, umenyelewa kule.
Wewe utakumbuka sana kwa sababu gani? Wewe ulikuwa mtu wangu wa karibu kule katika
Sawa, okay, sawa.
ulikuwa mtu wangu wa karibu sana.
Imeisha hiyo. Hiyo imeisha.
Nakumbuka.
Sawa, vizuri. Wewe na George Sabuni, bondia mwingine alikuwa mkali, alikuwa na ngumi nzito.
Sana.
Sabuni alikuwa na ngumi nzito sana.
Nakumbuka.
Ukajitosa kwake na ukampiga tena. Ulistajabisha sana watu.
Nakumbuka.
Hebu tuambie ile pambano lako na George Sabuni kwa ni Agosti 11 mwaka 97, ulimpiga KO na huyu alikuwa akai. Sabuni alikuwa akai.
Ni kweli.
Sabuni ni bondia ambaye nafikiri hata Mwalimu Charles Libondo hakumpiga knockout.
Ni kweli. Ni kweli. Unajua Sabuni ni bondia mwenye nguvu. Sasa cha kustaajabu mimi ndo nilikuwa na chipukia.
Unaibukia.
Sasa mimi nilikuwa na ngumi nzito kuliko yeye. Ndio cha ajabu ukiona yeye akawa anaanguka chini, matokeo yake anashindwa kunyanyuka. Ndio hilo tu, sio vinginevyo.
Sawa sawa.
Watu wakawa
Ukawastaajabisha watu zaidi baada ya kumpiga Patoma Zito. Ule mkongo alikuwa balaa. Hapa alipiga piga watu wengi. Nafikiri alikuja kupigwa na Rashid Matumla tu.
nakumbuka. Yaani Patoma Zito huyo Patoma Zito ndio alocheza na Rashidi. Rashidi akamaliza naye. Lakini alikuwa amechukua yule, sema kwa vile wa Tanzania ndio unajua tena. Sasa yule akaja akampiga ile kiudi knockout.
Ilikuwa Tanga, Rashid Patoma ilikuwa Tanga.
Aya, akampiga nani Patoma na nani huyo ila kiudu knockout.
Knockout.
Baada ya kucheza naye mimi ndio kama hivyo kawaida yangu.
Kamtandika knockout raundi ya 6.
Knockout round ya 6 hakunyanyuka. Kwa hali kama hiyo.
Katokea vurugu pale Fresco.
Na ndio mpaka Hedi Ali akaja baada ya kumshangilia mimi Mtanzania mwenzie, anakuja anamshangilia yule Mkongo.
Mkongo.
Na hisi kwa mambo alikuwa anafanya nyuma. Ndio akaona labda ndio sijui kisha kuwa ndugu yake sielewi. Ndio akaona bora nisaiti mimi na kuja mimi kuja kunizuru.
Ilikuwa kilichotokea siku ile, wale walikuwa kama familia, walikuwa wote ni wanaishi vizuri na marehemu Profesa Maji Marefu, kile kitu, wale watoto wa Friends Corner.
Maji marefu. Ni kweli.
Kwa hivyo walimuona ni mwenzao kwa sababu alikuwa ni meneja wake na promoter ni mfanyabiashara.
Sawa sawa.
Umenyelewa? Walimuona ni mwenzao na waliamini atashinda. Sasa wewe ulichowauzi watu usichashinda, baada uondoke, ile vibe mlianzisha pale sasa na wale wababe unajua wale Friends Rangers, Friends Corner.
Ya kweli watu wa Keko ndio wanavurugwa leo washabiki wako.
Sawa. Ukawa Mtanzania kwanza nani ukaenda kupigana na Mkenya mmoja anaitwa Mohamed Urungo. Ukatwaa taji la IBF Afrika, ulimpiga kwa knockout raundi ya 3.
Mohamed Urungi. Sawa sawa. Sawa sawa.
Ilipigwa Tanga tena hiyo. Sasa hiyo Maji Marefu ndo alikuwa ndani ya pambano. Baada ya kumpiga nani Patoma, ukamfanya na sasa nakupa pambano.
Nakumbuka aliandaa. Sawa sawa.
Mungu apumzishe kwa amani Maji Marefu. Alikuwa mpenzi wa Simba, alikuwa mpenzi wa ngumi, alikuwa mwanamichezo mzuri. Alikuwa anawasaidia wanamichezo wengi.
Ni kweli. Ni kweli.
Sawa. Wewe na Mohamed Urungi Tanga unachukua ubingwa wa IBF Afrika. Tukumbushe.
Nakumbuka Bode Urungi alikuwa bondia mzuri.
Bodi, Mohamed Bodi Urungi. Sawa sawa.
Kwanza Mohamed Bode Urungi.
Umenikumbusha jina lake Mohamed Bodi. Alikuwa kama sabuni hivi, kama jaji sabuni.
Ni kweli yeye ana nguvu. Alafu vile vile anatembea. Sasa mimi nilipata wakati mgumu sana mpaka kuja kumshinda yule bwana.
Knockout lakini alikaa.
Alika ndio wakati mgumu mwenyewe nilimtafuta sana. Maana bila kumuongopea na kumtafuta huwezi ukampata mtu namna hiyo. Unaona kwa sababu anakuwa anahisi wewe una ngumi nzito na ni kweli. Na nimempata nikampiga knockout akaanguka. Nikashinda ile pambano.
Ukastaajabisha tena baada ya kumpiga Deo Wanana, ule Mganda alikuwa mbaya. Deo Wanana ukamkalisha na mwenyewe knockout.
Sana sana. Ai. Nakumbuka yeye ndo alikuwa naye alikuwa anamsumbufu kweli. Kwa ujumla kipindi kile nilikuwa nacheza ngumi za kutosha, alafu nilikuwa na nguvu. Na nguvu ndio zilizonisaidia. Unaona sasa hivi mpaka sasa hivi ni mtu mzima bado nina nguvu zangu, namshukuru Mungu. Sijapata madhara yoyote kwenye ngumi.
Ukawa Mtanzania wa pili tu kumpiga Rashid Matumla baada ya Joseph Marwa. Matumla bado wa moto.
Tunaomba picha ya Rashid Snake Boy Matumla, ametoka kuchukua ubingwa wa dunia Italy.
Sasa
Rashidi ametoka kuchukua ubingwa wa dunia Italia.
ni kweli.
Baada ya kushinda ubingwa wa dunia Italy, akachukuliwa na Kajumula akampeleka Marekani.
Ni kweli.
Akakaa karibu mwaka au mwaka na zaidi.
Sawa sawa.
Ndio hajapigana muda mrefu, ili anarudi unapewa wewe. Watu wakasema Maneno anakwenda kufa. Huyo ni Mabesi. Tunataka ya Rashidi Matumla.
Huyo Mabesi. Mabesi na Ngoi.
Maneno anakwenda kufa. Babu hapo ulikuwa na Honest Mongoi.
Ngoi, Onesimo Ngoi, Onesimo Ngoi ambaye ni rais wa kipindi kile.
Kuna picha ya kwake mwenyewe Rashid Matumla ipo katika orodha ya picha zetu, imeandikwa Rashid Matumla. Picha yeye mwenyewe iko kwa jina lake. Anatoka kuchukua ubingwa wa dunia Italy. Ndio ukapewa pambano la kwanza rasmi PTA.
Sasa. Sasa.
Ndio tukumbushe hilo pambano.
Pambano lile kwa kweli nilipata pressure kweli kweli. Kusikia kwamba unacheza na Rashidi Matumla, nilikuwa na pressure kubwa. Kiasi kwamba kila ninapofanya mazoezi na pressure ikawa inazidi kupungua. Kila ninapofanya mazoezi, baada ya kuwa fiti kabisa, Bakari Suleiman kunisimamia kwa dhati. Nikasema sasa, yeye akasema sasa Maneno nakupa mkono unamshinda huyu bwana.
Nani alisema? Mwalimu Matchmaker.
Machimeka, Mwalimu Machimeka.
Wewe kambi yako uliweka wapi?
Kambi yangu nilikuwa nilioka Temeke.
Kata ya 14.
Temeke.
Kwa Mwalimu Ustazi.
Temeke nani Temeke nani ya ukumbi Buliaga pale.
Buliaga.
Ndio tulikuwa kambi, nilikuwa na Bakari Suleiman ambaye ndio tulikuwa pale. Tulikuwa tunafanya mazoezi kutwa mara tatu asubuhi.
Sparring partner mzee wa Bangkok. Nakumbuka.
Unakumbuka?
Hamis Nindi yupo.
Hamsini ndio yupo.
Bwana mzee wa Bangkok.
Basi.
Nitawitaje kuambiwa Tanzania kaita mzee wa Bangkok.
Ni kweli. Na hivi anakusikia.
Ananisikia mzee wa Bangkok Thailand.
Anakusikia.
Sawa.
Basi ndio nikafanya mazoezi, nikawa niko fiti, nikatokea kumshinda mpinzani wangu.
Ulimpiga akuamini wewe, kila akienda kwanza alikuchukulia poa, kila akija anaikuta afu imeshiba imejaa. Akakaa, ulishindwa kwa pointi kwa sababu alimaliza.
Na nakumbuka.
Tena ile raundi ya 12 ile refa angesema yake subira kidogo tu, angesema hata dakika 2 tu ile ilikuwa unashinda knockout. Lakini akamaliza na utu uzima na experience, ashacheza tangu amacha mapambano magumu sana, urefu ukamsaidia ukamshinda. Baada ya hapo akasema glove sijui ilikuwaje kuwaje, ulizifanya nini glove?
Katoa visingizio, vile ni visingizio kwa sababu ana wapenzi wengi na ameshaahidi kwamba mimi Maneno namshinda.
Alalamika Rashidi.
Baada ya kupigwa yeye anasema da, lazima atatoa visingizio. Hata wenzetu timu za mpira si unajua tena visingizio lazima.
Kuna mtoto mmoja alikuwa na kake kwa machungwa, jirani sana na Nyeke. Yeye alikuwa mshabiki sana wa GWM Wanaume Family, lakini mtu wako wa karibu, ila kwenye ngumi alikuwa shabiki wa kina Matumla.
Nani huyo?
Kuna video moja ya wanaume ile sijui ile kakata amecheza na tumbutumbu ile. Alikuwa jirani yenu, yani alikuwa yani ikifika swala la wewe na Matumla, yeye anahamia upande wa Matumla. Ushamjua?
Sijamkumbuka vizuri, lakini watu kama hao wako wengi. Na uwezi ukamzuia kwamba kwa mtu anayempenda kwenda kumshabikia, uwezi ukamzuia. Na mimi urafiki unaendelea unakuwa pale pale.
Okay. Sawa sawa. Ukweli glove au hamna kitu kilifanywa kwenye glove?
Hakuna kitu chochote kilichofanyika kwenye glove. Watu wanazusha tu mambo nani, hamna kitu kama hicho.
Mkawa wapinzani wakubwa wewe na Matumla Hadi mna staff mmepigana mapambano 8, lakini yeye kashinda matatu, wewe matatu, mawili draw.
Sana.
Naongopa?
Ni kweli.
Ila wewe ndo ulimpiga yeye knockout, yeye hakukupiga yeye knockout.
Ni kweli. Alafu Rashidi kutokana na upinzani mkubwa mimi na yeye, yeye alikuwa Simba, mimi Yanga. Huo ndio uleta upinzani mkubwa na ndio maana katika pambano letu
Alafu yeye yupo Keko Bondeni Magereza, wewe Keko Machungwa.
Unaona? Ndio maana upinzani ukaletwa mkubwa, ukawa mkubwa sana.
Sawa sawa. Nyinyi wote mlikuwa mnacheza staili moja orthodox. Iya, mtu mzima anakaa hapo, Rashidi aamini hapo. Kaenda chini. Chezea kachaso.
Ili pambano limtesa sana mtu mzima. Cheki hapo anacheka, amini kamaliza.
Ni kweli.
Rashidi wa moto yuko vizuri.
Ni kweli.
Hakuna kipindi ambacho Rashidi alikuwa fiti kama wakati huu.
Ni kweli.
Umeona?
Ni kweli.
Cheki unavyomtazama. Ulikuwa mkorofi eh?
Mwandishi sana.
Swaiba wako huyo cha urembo Palasa.
Mwandishi, nilikuwa naomba ningewaambia watazamaji kwamba hili jina la mtambo wa gongo
Hilo jina la mtambo inatosha, endelee.
haina tabu,
Jina la mtambo?
inatosha.
Sema tu. Jina la mtambo lilifanya nini?
Jina kupewa jina la mtambo, watu wasifikiri kwamba mimi mtambo wa gongo kwamba labda mimi nakunywa gongo. Washabiki wengi wanafikiri kwamba mtambo wa gongo anakunywa gongo au yeye anapika gongo. Hapana, hapana. Hiyo napinga.
Haya.
Jina la mtambo wa gongo nilipewa Malawi. Unaona? Baada ya kupewa jina, baada ya kwenda Malawi nikampiga bondia ambaye alikuwa mkali sana kule. Kisha kuwapiga kina Mabesi, kisha kuwapiga mabondia wengi tu, wakina Irakiudi kisha wapiga. Sasa mimi baada ya kwenda kule nikawa nimempiga knockout. Baada ya pale akawa anakwenda kama vile amekunywa gongo. Amekunywa gongo, anakwenda anakwenda, akasema utaendelea, akasema nitaendelea. Baada ya kusema kuendelea, nikamtoa nje ya ulingo. Bila ya kuamini mtu yote anaweza akafikiria labda hii ni kitendawili. Kama mtu kamshika hivi mtu kichwa chini miguu juu.
Ulimpigaje?
Nilimpiga pakati, aliruka juu na Bakari champion.
Matchmaker. Bakari champion.
Nilikwenda naye.
Ile kumoyo.
Ye ndio atakuwa shahidi. Kwenye gazeti, hata nilivyoonyesha gazeti nilikuja nalo, mtu karuka juu na utafikia mimi sarakasi. Akasema hapa kati.
Hapa kati hiyo.
Akasema huyu ampigaje huyu? Watu wakawa kwa wewe wakaona sintofahamu, nikapewa jina hilo la mtambo wa gongo, lakini mimi sinywi gongo wala sipiki gongo.
Ndo kapewa hilo jina hiyo. Sawa. Hadi unastaafu ndondi, umepigana zaidi ya mapambano 75, umeshinda 39. Kati ya hayo 26 kwa knockout na umepiga mara 30, mara 10 kwa knockout. Mengine matano umetoa draw. Hebu niambie pambano lipi kati uliocheza hautalisahau? Yaani ukawa sema katika kucheza kwangu ngumi bwana, hili pambano ile nilipigana kweli kweli.
Pale kuna mapambano kama mawili.
Taja moja wapo ambao unaona hili ni zaidi.
Kuna moja la Deo Wanana lilinisumbua sana, na lingine la rafiki yangu Rashidi Matumla.
Dewanana ndio. Rashidi.
Mapambano haya yalinisumbua sana.
La ngapi? La kwanza au la
Rashidi nilicheza naye, Rashidi pambano lake la kwanza mimi na yeye lilinisumbua sana.
Alilomshinda kwa pointi ndio.
Nilimshinda kwa pointi. Alafu lakini alianguka akanyanyuka.
Ndio alianguka.
Na lingine la Deo Wanana yule Mganda yule, naye alinisumbua sana.
Dewanana hii nakumbuka. Bwana ndio hii hapa. Sio tu kaanguka. Na unaweza kuona tomato sauce hapo kidogo, chili sauce.
Yaani hapo inadhihirisha kwamba mimi sana.
Hii kazi ulifanya ngumu. Na wewe mwenyewe uko hoi unaonekana kabisa. Hebu turudishie hiyo picha bwana. Unajua na wewe mwenyewe unaomba asiinuke. Mungu jalia asiinuke. Na wewe sasa Mungu, huyu mtu asiinuke. Huyu mtu asiinuke. Lakini bado Rashidi alikuwa apigiki kirahisi.
Mimi nilikuwa naomba asiinuke, na yeye alikuwa anaomba pambano liishe haraka. Maana kwa sababu
Mtu katoka Marekani amekaa mwaka mzima. Niga. Unakalisha mtu wa Marekani namna hiyo wewe, ufai. Sawa. Pambano la Dewanana pia lilikusumbua lakini ulifanikiwa kushinda. Ndio. Kwa nini hukuwahi kupigana na Joseph Marwa?
Yusuf Maula sikuwahi kupigana naye, lakini mimi nilikuwa namhitaji. Kilichokuwa kinasababisha tusicheze naye uzito. Yeye alikuwa anacheza super middle.
Ndio kuna wakati alipanda sana akawa cruiser kabisa.
Sasa mimi nilikuwa super welter huko. Sasa ndio hicho kilichofanya nisicheze naye, lakini nilikuwa namtaka sana nicheze naye yule bwana.
Sawa, pambano gani ambalo umewahi kulipwa hela nyingi kuliko yote, yani katika mapambano uliocheza, lipi ambalo ulipiga mpunga mrefu sana?
Kwa Tanzania hapa.
Popote pale katika mapambano yote, sio lazima Tanzania.
Kwa Tanzania pambano hili hapa na Rashid ndio nilicheza, nilipata hela nyingi.
Ile la kwanza lile.
Sio la kwanza. La kwanza nilipata hela ya kawaida, haya mengine yanayofuatia.
Ngoja.
Baadaye nilimpiga kwa point ile, nikampa rudia na naye tena. Sasa ile la marudiano ile ndio nilipata hela nyingi.
Ile ambayo waliandaa prime time ile. Milioni ngapi?
Siwezi.
Siku zimeshapita. Ni kujaribu kuangalia kwa wakati ule walikuwa mabondia walikuwa wanalipwaje, na nataka tujue ili tulinganishe na sasa hivi. Siku zishapita. Hiyo hela hata mtu akisema kwani unayo sasa hivi? Hakuna kukukaba.
Siwezi kuona.
Zaidi uliitumiaje sasa?
Lakini watu wanaweza wakasema labda nilipata hela.
Sasa si haipo, miaka 10 na ishapita.
Lakini kwa mtangazaji nilikuwa napenda nisitaje kiwango kile.
Taja tu, siku hizi mambo yako wazi kwenye sports bwana. Walikupa shilingi ngapi?
Hapana, nilitangaziwa nitapata 10.
Milioni 10. Na ulipewa yote kesho.
Sikupewa keshi. Sasa pale ndio kuna hawanania watu wakati. Unajua? Watu wakati lazima.
Mamidoman. Kwa pamoja na watu wakati wewe ukachukua ngapi?
Pamoja na watu wakati nilipata hii.
5. Watu wakati, watu wabaya jamani, watu wakati.
Watu wakati wabaya sana.
Ukapigane wewe alafu hii watu wakati. Nyinyi watu wakati nyinyi. Nyinyi watu wakati nyinyi.
Watu wakati wabaya sana.
Watu wakati wabaya. Akija Ramadhani Mbwaduke hapa anaambia nitajie watu wakati. Watu wakati. Hapo watu wakati
Watu wakati watu wabaya.
Watu wakati, watu wabaya sana. Hadi pasu nusu nusu
Lakini sio wabaya sana kutokana na nini? Wale ndio waliwezesha mpaka ukacheza ukapata hela hiyo.
Wanakuunganisha dili.
Bila wale usingepata hiyo hela.
Wanaunganisha dili. Sasa wewe usikate pasu uone.
Unaona bwana?
Utacheza kolini huko.
Kwa hiyo yani yote maisha.
Ila watu wakati noma. Pasu kweli. Akia Mungu mtu wakati.
Mtangazaji wala.
Sawa sawa. Kwenye mapambano yako tulikuwa tunamuona zaidi mama yako ndo anakuja.
Sasa.
Mpaka watu wakawa na ushere bwana, huyu mama yake ndo kizizi chake huyu akija. Umeona bwana, mama Maneno huyo. Kwa nini baba tulikuwa hatumuone?
Baba badala ya kunani na mama yeye akawa alienda alikuwa Mwanza
Bi mwenyewe hapo.
sana.
Sawa. Kwa ujumla ngumi zimekunufaishaje? Yani kama umestaafu ngumi sasa umekaa unasema ngumi zimenipa nini na nini?
Kwa ukweli ngumi tulizokuwa tunacheza sisi kipindi kile mara nyingi sana watu wakati ndio walikuwa wananipunguzia nani target yangu.
Watu wakati wewe kwa nini unaendekeza watu wakati? Kwani uko huwezi kwenda mwenyewe?
Yaani kabisa mtu wakati bila kwa mtu wakati uwezo ukafanikiwa kupata pambano. Kama kwa mfano nimekwenda sana nje. Watu wakati hasa mtu wakati jina lake siwezi kumtaja, yeye alikuwa anakukata bila hata ya huruma. Si
Yaani kwa mfano unapewa dola 5,000 anakupaje?
ukitoa dola 5,000 yeye anakupa dola 1,000 alafu anakutajia manti ya hela za hapa.
Anakuambia ya hapa.
Anakuambia hapa.
Anakuambia
Anakuambia bwana kuna milioni 2 hapa. Unaona bwana? Lakini sasa yeye dola 5,000 kuna mamilioni kibao. Unaona? Unaona?
Watu wakati sasa.
Yeye anakutajia hela hapa.
Lakini alhamdulillah una sehemu ya kuweka usingizi ya kwako mwenyewe.
Hiyo nashukuru.
Sawa sawa. Na shughuli zako, shughuli zipi unafanya kwa sasa hivi?
Sasa hivi ni trainer.
Trainer wapi huko?
Trainer niko Keko pale pale kama tuko position na Rashidi.
Mmoja.
Sio jimu moja. Yeye ana jimu yake na mimi na jimu yangu.
Lakini sasa hivi kule kwenu kule Keko kule, sawa, au kwetu azema baki wachonga fenicha tu, mabondia hakuna, mabondia wako Manzese na Kinondoni.
Ndio.
Nini shida? Nini kimetokea? Keko hakuna mabondia, sio amacha, sio professional. Vijana wa Keko siku hizi wanafanya nini?
Mabondia kule wapo.
Nani?
Ila mabondia
Ngoja ngoja ngoja. Mara ya mwisho watoto wa toroli wale kina Juma Fundi ndio wanafanya fanya vizuri. Baadaye imeisha. Sasa hivi hakuna. Nani wa Keko sema fanya na katika mabondia wanaotamba sasa hivi? Kuna mtoto wa Keko hata mmoja?
Kuna mwanangu anaitwa Oswald anakuja juu.
Sasa huyo sipaka aje sasa? Sasa hivyo
Kisha cheza mapambano kibao kama matatu mangapi ameshacheza na yote kafanya vizuri.
ni level ya kina Dullah Mbabe kina Mwakinyo.
Hapana hapana, sio level hiyo, level hiyo.
Sasa wakati huo Keko kitaka mabondia wale level grade 1 ndio wanatoka Keko.
Ni kweli.
Unazungumza Rashidi Matumla, Maneno Oswald, sijui Hasani Matumla, umenyelewa?
Ni kweli, ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Watu wa sasa hivi Keko hakuna mabondia. Sasa hivi Keko ndo wamekuwa vibonde.
Ni kweli. Sasa
Nini shida? Wamekosea wapi?
kwa kweli kwa sasa hivi kweli ngumi sasa hivi zimehamia huku huku nani, lakini pale Keko ndio kwa tunazinani.
Sasa hivi watoto wa Manzese wanatuambia huko sasa hivi Keko moja wachonga furniture tu.
Hayo ni maneno ya nani ya upinzani tu. Hayo ni maneno ya upinzani.
Haya bwana, sawa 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 sawa. Nataka hiyo swali kidogo, uwe una wake wangapi wewe jamaa?
Mimi nina mke mmoja, watoto wanne.
Watoto na ndo alofuata nyayo zako ni wewe mmoja Oswald. Ana miaka mingapi?
Mmoja tu Oswald. Oswald ana miaka Swali nimemzaa 90 2000.
Umemzaa mwaka gani? Mwaka 2000.
2000.
Mwaka 22. Ah, sawa sawa.
22.
Okay, anapigana uzito gani?
Yeye anacheza kilo 52.
Featherweight. Hiyo ni light, ni bantam tu hiyo.
Kilo 52.
Bantam. Anaweza?
Anacheza juzi amecheza kamshinda bondia, nimesahau jina lake, basi amecheza vizuri na watu wamemkubali mpaka wamempeleka kwenye box leki, Chaurembo kampeleka kwenye box leki.
Okay. Mwenyezi Mungu amfungulie bwana.
Sawa sawa.
Sawa sawa. Muda wenyewe umekimbia, tulichelewa kuanza hapo. Kati mabondia wa kizazi cha sasa hivi, bondia yupo nayemkubali sana kuliko wote? Wasema huyu boxer.
Katika mabondia yake
Ndo hawa tulionao wakina Dullah Mbabe, wakina Twaha Kiduku, wakina Hassan Mwakinyo, sijui wakina Ibra Class. Bondia wako ambaye we mwenyewe ukisikia leo anapigana unaacha mambo yoyote, iwe kwenye TV iwe ulingoni ukamuone.
kwa kweli kuna bondia mmoja anaitwa Kidukwi.
Kiduku ya Morogoro.
Kwa kweli yule namkubali sana.
Sio Kiduku sasa, yule anaitwa Kiduku Mtumbadi.
Basi mimi nikajua yule ni Kidukwi, basi namkubali sana.
Kiduku yule. Yule mbona support zako kashapigana sana, unapigana cheka support zako anapigana kaliwa kembamba tu.
Aha.
Morogoro pale. Hadi pambano lake la shida Morogoro na ile ipigana siku ile vile vile.
Basi lakini Kidukwi ni mchezaji mzuri.
Kiduku sema.
Kiduku ni mchezaji mzuri na aendelee na wafadhili watokee wamsaidie.
Tayari Azam tuko naye balozi wetu.
Atafanya vizuri. Atafanya vizuri.
Sawa sawa. Kwa ujumla ngumi za kulipwa unazizungumzaje sasa hivi?
Kwa sababu ngumi za kulipwa. Ngumi za kulipwa kutokana na kuna kampuni ambayo inawadhamini kidogo itakwenda juu. Unaona? Tofauti na sisi zamani. Zamani sisi tunacheza tunapata ila ndogo sana.
Alafu na watu wakati wanapitia humo humo.
Wafu watu wakati wanapitia hapo hapo. Unaona bana? Lakini sasa hivi
Mtu wa katikati, mimi nikimwona mtu katikati namuogopa. Yaani mimi kwanza leo katikati sky.
mtu katika
Sawa. Maneno, Mungu jalia. Umepata nafasi leo kukutana na Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu.
Sasa
Ungemwambia nini kuhusu mchezo wa ngumi?
mchezo mimi nitamuomba kwa mfano nitamuomba kwa upande wangu mimi gym. Aniwekee gym kiasi kwamba ni wainue watoto wadogo wa upcoming year.
Aya, una ujumbe gani labda kwa mabondia kizazi cha sasa ambao wanapigana kuhusu watu wakati?
Mtu wakati unajua nimeweka katika mambo mawili. Mtu wakati ni mzuri, mtu wakati ni mbaya. Maana kusema tunakwenda kwenye uzuri wake. Kwa shauri mtu wakati bila ya yeye huwezi kupata mechi nani.
Yaani dili uipati kwa sababu wao ndo mafukunyuku.
Alafu tunakuja katika upande mwingine, mtu wakati ni mtu mbaya sana. Kiasi kwamba kwa mfano mtu kama una jina kidogo wakikupa nafasi ya kucheza ila yote anachukua yeye, anakwambia wewe kwanza nani kwanza.
Nikushukuru sana Maneno Oswald kwa kuwa nami asubuhi hii ya leo kwenye Sports AM. Naona kuna message zimeingia ingia hapa. Muulize unamjua Dua Saidi?
Dua Saidi.
Mtazamaji ametuma hapa.
Dua Saidi namkumbuka.
Namkumbukaje?
Dua Saidi namkumbuka yeye kama bondia lakini weight yake ndogo.
Hapana.
Dua Saidi.
Dua Saidi ngoja kabla kaleo kwa keko, yeye alikuwa mtoto wa mzee Kapilima yule polisi, alikuwa yeye anacheza baadaye akaendaga Zanzibar bwana.
Aha, Dua muda mrefu. Unajua muda mrefu.
Akaenda alicheza Simba na Yanga na Taifa Stars. Huyu kwa ajili katuma hii message.
Dua Saidi. Dua Saidi kweli ni mcheza mpira, nimesoma naye huyo.
Mgulani.
Nimekumbuka.
Mmesoma naye Mgulani Au Dua mwenyewe ndo katika kasema.
Dua Saidi nimecheza. Huyo
Hebu niambie, wewe umesoma na Dua? Dua hapa zilikuwa zibwa darasani.
nimesoma na Dua.
Bwana Mahmoud bin Zuberi hapa awamu ya kwanza ya Sports AM nafikia tamati namna hii. Nilikuwa na bondia huyo mtambo wa Akachaso Maneno Oswald katika awamu hii ya kwanza. Bila shaka umeenjoy sana stori zake na kwenda kupumzika. Nitarejea muda si mrefu kuendelea na awamu nyingine ya Sports AM. Bakia hapo ulipo, nipo nawe sana tu.